Salia na maandamano ni kwamba sekta ya biashara imekadiria hasara ya takriban shilingi bilioni 3 baada ya maandamano ya Jumatano. Hii ni kulingana na muungano wa wafanyabiashara binafsi almaarufu Kenya Private Sector Alliance KEPSA. Kufuatia hasara ya leo, shirikisho la waajiri la Kenya almaarufu FKE limewarai Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuzungumza na kutatua tofauti zao ili kuzuia hasara zaidi ya kibiashara humu nchini.
Kwa leo naweza sema kusema ukweli, leo biashara imekuwa duni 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 kabisa. Labda hata ukiangalia katika zile maeneo town sasa, kila duka limefungwa. Hata wahudumu wa bodaboda leo hakuna mwenye amebeba kutoka asubuhi, wamekaa hapa kutoka asubuhi mpaka hizi masaa, hakuna mwenye amepata customer, manake customer wenyewe wameogopa kuingia town, na pia ile hisia kuogopa ya kwamba kutakuwa na maandamano imeogofesha watu wengi sana. Hata leo sisi hakuna kitu wana bodaboda wamefanya leo. Na in this country kila kitu kiko na njia ya kusuluhisha. Maana kwa tuseme hii Kenya saizi suluhisho kubwa la Kenya inajulikana kwamba lazima waandamane ndio wasikike, lakini kivyangu inatuadhiri sana kama wana bodaboda, but siwezi sema ni kitu mbaya, manake pia serikali yetu ya Kenya imezoea maandamano ndio isikize.